Watu wote wanahitaji kuelewa kusudio la kazi yangu ulimwenguni, yaani lengo la mwisho la kazi yangu na ni kiwango kipi ambacho lazima nitimize katika kazi hii kabla inaweza kukamilika. Kama baada ya kutembea na mimi hadi leo watu hawaelewi kazi yangu inahusu nini, basi hawajakuwa wakitembea na mimi bure. Watu wanaonifuata mimi wanafaa kujua mapenzi yangu. Nimekuwa nikifanya kazi ulimwenguni kwa maelfu ya miaka, na hadi leo ningali nafanya kazi yangu vivyo hivyo sasa. Ingawa kunavyo vipengele vingi hasa vilivyojumuishwa katika kazi yangu, kusudio la kazi hii linabakia lile lile. Kwa mfano, ingawa nimejazwa na hukumu na adabu kwa binadamu, kila ninachofanya bado ni kwa ajili ya kumwokoa binadamu, kwa ajili ya kueneza Injili yangu kwa njia bora zaidi na kupanua zaidi kazi yangu miongoni mwa mataifa baada ya binadamu kufanywa kuwa kamili. Kwa hiyo leo, katika wakati ambapo watu wengi tayari wametamauka pakubwa, ninaendelea na kazi yangu, nikiendeleza kazi ambayo lazima nifanye ili kuhukumu na kuadibu binadamu. Licha ya ukweli kwamba binadamu amechoshwa na kile ninachosema na licha ya ukweli kwamba hana tamanio la kujali kuhusu kazi yangu, ningali natekeleza wajibu wangu kwa sababu kusudio la kazi yangu halijabadilika na mpango wangu asilia hautabadilika. Kazi ya hukumu yangu ni kumfanya binadamu anitii mimi kwa njia bora zaidi, na kazi ya kuadibu kwangu ni kuruhusu binadamu awe na mabadiliko bora zaidi. Ingawa kile ninachofanya ni kwa minajili ya usimamizi wangu, sijawahi kufanya chochote ambacho hakikufaidi binadamu. Hiyo ndiyo maana nataka kufanya mataifa yote nje ya Israeli yawe na utii kama tu wa Israeli na kuwabadilisha kuwa binadamu halisi, ili niwe na mahali pa usalama katika nchi zilizo nje ya Israeli. Huu ndio usimamizi wangu. Ndiyo kazi ninayotimiza katika nchi za mataifa. Hata sasa, watu wengi bado hawauelewi usimamizi wangu kwa sababu hawajautilia maanani. Badala yake wanafikiria tu kuhusu mustakabali na hatima zao. Haijalishi ni nini ninachosema, watu hawajali kazi yangu. Badala yake wanalenga tu hatima zao za baadaye. Mambo yakiendelea kwa namna hii, kazi yangu itapanuliwa vipi? Injili yangu itaenezwa vipi kote kote ulimwenguni? Lazima mjue kwamba wakati kazi yangu inapanuka, nitawatawanya, nitawaadhibu kama vile tu Yehova alivyoyaadhibu makabila ya Israeli. Haya yote yatafanywa ili injili yangu iweze kuenea kote kote kwenye ulimwengu mzima, ili kazi yangu iweze kuenezwa kwa mataifa, ili kwamba jina langu litukuzwe na watu wazima na watoto kwa pamoja, na jina langu takatifu litatukuzwa katika vinywa vya watu kutoka makabila na mataifa yote. Katika enzi hii ya mwisho, nitafanya jina langu litukuzwe miongoni mwa mataifa, kufanya matendo yangu kuonekana na mataifa mengine ili waniite Mwenyezi kwa sababu ya matendo yangu, na kuyafanya maneno yangu kutimika karibuni. Nitawafanya watu wote wajue kwamba mimi siye tu Mungu wa Waisraeli, lakini mimi ni Mungu wa mataifa yote, hata mataifa yale niliyoyalaani.
Nitawafanya watu wote waone kwamba mimi ndimi Mungu wa viumbe vyote. Hii ndiyo kazi yangu kubwa zaidi, kusudio la mpango wa kazi yangu katika siku za mwisho, na kazi ya pekee kutimizwa katika siku za mwisho.